Rubaba TV.
Tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Dyasobera ilikuwa imekuja kutoa uamuzi mdogo kutokana na maombi ambayo yaliletwa na Deusdedith Soka pamoja na wenzake dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na wenzake. Ni uamuzi ambao ulikuwa unakwenda kuamua hatima ya walipo Deusdedith Soka na wenzake kufuatia kitendo cha kutekwa na kuendelea kushikiliwa sehemu ambayo haijulikani mpaka sasa kinyume cha sheria. Sasa uamuzi wa mahakama umezingatia ushahidi ulioletwa kwa kiapo, kwa maana ya affidavit, kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Deusdedith Soka na wenzake walikamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini kama mtakavyofahamu waandishi wa habari na wananchi, ni kwamba ushahidi wa kiapo kwa maana ya affidavit ni ushahidi kama ulivyo ushahidi mwingine, na namna pekee ya kuweza kuupinga ushahidi huo ni kwa kuleta kiapo kingine kinzani kinachopaswa kuletwa na wajibu maombi. Sasa kwenye kesi hii ya kina Soka hakuna mahala popote wajibu maombi wamepinga yale ambayo yalielezwa kwenye kiapo kile kwamba waleta maombi wamekamatwa na kushikiliwa na polisi. Jaji ameenda kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Jaji ameenda kujibu kiapo kinzani kwa mdomo, kazi ambayo ilipaswa kufanywa na wajibu maombi. Sasa tafsiri ya huu uamuzi ambao umetolewa leo ni kwamba vilio na misiba kwenye hii nchi vitaendelea kuongezeka sana kuliko ilivyo sasa, kwa sababu kila anayekamatwa au kutekwa na kupotezwa hakuna ushahidi kwamba wanaofanya hivyo ni jeshi la polisi, licha ya kwamba watu wanazidi kupotea kila siku. Mahakama imekubaliana na hoja zetu, hasa ombi la mwisho kwamba inatoa nafuu nyingine ambayo yenyewe itaona inafaa. Kwa hiyo nafuu ambayo mahakama imeitoa ni kulielekeza jeshi la polisi Tanzania liende likafanye uchunguzi wa wapi walipo akina Deusdedith Soka na wenzake. Amri ambayo utekelezaji wake hauna ukomo, ni mpaka Yesu atakaporudi. Na pengine hii ndio inaweza ikawa ni amri ya kwanza duniani kutolewa bila kuwa na ukomo. Sasa kwa maneno mengine, uamuzi huu unatoa wajibu kwa mtu yoyote yule mpenda haki kwenda kuwatafuta kina Soka walipo, kwa sababu mahakama inasema polisi haikamati watu wala haiteki watu, lakini watu wanapotea kila siku na wengine wanauliwa. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kwenda Katavi kuangalia, inawezekana Soka na wenzake wako huko, waende Katavi. Kama kuna wengine wataenda sehemu gani, waende wakawatafute. Lakini kwa njia hizi za kimahakama hakuna namna nyingine yoyote ambapo mahakama inaweza ikaingilia kati kulinda uhai na maisha ya watu. Tunasikitika uamuzi huu umetolewa, lakini hatukubaliani nao. Tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu wajibu wetu sisi kama mawakili ni kuhakikisha hii nchi inaendelea kuwa salama, na usalama wa watu utakuwepo tu kama watu watakuwa hawapotei, kama watu watakuwa hawatekwi. Matukio haya mahakama imekubali kwamba ni mengi na yanazidi kuongezeka maradufu, lakini haijatoa namna mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanapatikana, wanaoteka watu, lakini pia na hatua za kisheria zinachukuliwa. Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka nilisisitize zaidi. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu pia jamii ikafahamu kupitia kesi hii ya kina Soka, Mheshimiwa Jaji aliletewa maombi mbele yake ya aina mbili. Maombi ya kwanza asikilize upande mmoja ambao katusikiliza jana. Maombi ya pili ni kusikiliza pande zote mbili, na akatoa amri upande wa wajibu maombi walete ushahidi wao kwa maana ya kiapo kinzani. Mheshimiwa Jaji ameifuta kesi. Hakuna haja ya kuendelea kusikiliza pande zote mbili kama ambavyo maombi yetu yalikuwa yameletwa bila kutoa sababu zozote za kisheria na za kimsingi. Tulikuwa tumesema awali kwamba tuna ushahidi ambao umejaa fuso mbili kuthibitisha ushiriki wa polisi kwenye tukio la utekwaji na ukamatwaji na kupotezwa kwa Soka na wenzake.
Nadhani ushahidi huo kama mahakama ingekubali kuweza kutusikiliza pande zote mbili, ungeweza kuondoa mashaka yote au minong'ono inayosemwa kwenye jamii kwamba polisi wanahusika au hawahusiki. Lakini hata kama polisi watakuwa hawahusiki kwenye matukio haya, polisi wanalipwa mshahara kwa sababu ya kulinda watu na mali zao. Kama watu wanatekwa, ina maana hawalindwi, na kama watu hawalindwi, hakuna haja ya kuwa na polisi. Lakini hawa wanaowateka watu ni kina nani mpaka polisi inashindwa kutumia intelijensia yake kuweza kuwabaini na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria? Polisi kutokuwa na hao watu wala hakiwezi kuwa ni kisingizio wala sifa ya kuwapigia makofi. Polisi wanatakiwa walinde watu, asitekwe mtu yeyote. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, ndugu zangu, hatuko salama. Lakini kama hatuko salama, ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua kila hatua inayowezekana kuhakikisha hakuna mtu mwingine anapotea, hakuna mtu mwingine anatekwa kama ambavyo kina Soka na wenzake.